Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF umefanikiwa kuongeza wigo wa walengwa kutoka asilimia 14 mwaka 2012 hadi asilimia 27 mwaka 2015-2016, ambapo lengo la mfuko ni kufikia Watanzania asilimia 50 ifikapo mwaka 2020. Taarifa ya Dorcas Raimos Mtenga inasomwa hapa studio.
Akitoa taarifa ya utekelezaji wa shughuli za mfuko huo hadi kufikia Disemba 31, 2015, kaimu mkurugenzi mkuu wa mfuko huo Michael Mhando amesema licha ya changamoto kadhaa zinazoukabili mfuko huo, ni dhamira ya serikali kuona ifikapo mwaka 2025-2026 mfuko unafikia asilimia 85 ya Watanzania wote ili waweze kupata huduma za afya. Aidha, katika kutimiza malengo hayo, mfuko wa NHIF umejipanga kuweka utaratibu wa kuwahudumia wanachama wastaafu kwa kipaumbele kupitia kampeni ya Mzee Kwanza, kuendeleza utaratibu wa kukutana na wastaafu kwa nia ya kupeana taarifa na kupata mrejesho.
Zipo jitihada mbalimbali kwa kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kuwa tunafikia azma hiyo ya serikali ya afya bora kwa wote. Mojawapo ya juhudi hizo zinazofanywa ni hizi zifuatazo. Mosi, kuingiza makundi mbalimbali katika huduma za bima ya afya. Katika kipindi cha mwaka huu wa fedha, mfuko umefanikiwa kuyafikia makundi maalum kama vile vikoba, vikundi vya SACCOS, vikundi vya AMCOS na vikundi mbalimbali vya wajasiriamali kwa kuanzisha huduma ya kikoa.
Kila mmoja wetu hapa kwa nafasi yake aliyokuwa nayo, basi amefikia hapo kupitia mzee, iwe direct au indirect, lakini kupitia mzee. Wazee hawa ndio waliokuwa wanalipa kodi sisi kusoma. Kwa hiyo sasa mzee kuona kama kitu ambacho hakina maana na hakina faida, tulikuwa tunafanya makosa.
Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya pia unaangalia uwezekano wa kujumuisha fao la upimaji wa afya kwenye kitita cha mafao, kuanzishwa kwa mamlaka ya udhibiti wa bei za huduma katika sekta ya afya, pamoja na kuwa na matumizi ya tehama katika kutoa huduma, ikiwemo kuimarisha mfuko wa taarifa za wanachama. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Davis Tendwa, Channel 10.